Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakwenda kusoma fungu kuu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 13 na wa 14. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14. Na unasema, hata walipoingia wakapanda orofani walipokuwa wakikaa, Petro na Yohana na Yakobo na Andrea na Filipo na Tomaso, Bartholomayo, Matayo, Yohana wa Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu. Amen.
Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, tusiache shakani na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa ila mbingu na sala, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani.
Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Kila mtu afungue Biblia yake sura ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Fika hapo sema amina. Kama bado sema naomba mnisubiri. Wote mmefika? Haya, Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Tutasoma aya chache hapa kuanzia aya ya 12. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Biblia inasema, kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni, ulio karibu na Yerusalemu, Wapata mwendo wa Sabato. 13. Hata walipoingia wakapanda wapi? Orofani. Nashukuru tuko pamoja. Walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, haya majina hayatajwi kwa bahati mbaya, Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Mathayo, Yakobo wa Alfayo na Simon Zelote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote, fungu la 14, hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo wa namna gani? Mmoja, katika kusali pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Hilo ndilo neno la Bwana mchana wa leo, na Mungu alibariki. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante tena kwa sabato ya leo. Siku ya leo tunaona ni siku nzuri ambayo umeandaa baraka kwa kila mmoja wetu aliyejihudhurisha katika eneo hili la ibada. Tafadhali tunaomba kwa dakika chache hizi zilizoko mbele yetu uzungumze nasi, tulishe tena mkate ule wa mbinguni, utubariki. Tunaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Kisa hiki tulikianza mara tulipoanza hizi siku 10 za maombi siku ya Jumatano. Kwa hiyo tuko katika mwendelezo na huenda tutatembea na simulizi hii mpaka tutakapofika mwisho wa hizi siku 10. Sasa jana tuliona Yesu aliwakuta wale wanafunzi wakiwa wamejifungia katika chumba kwa sababu ya hofu ya Wayahudi. Hawana amani, hawana raha, hawana furaha. Na tukasema jana, moja kati ya dalili kwamba unapungukiwa na Roho Mtakatifu ni kukosa raha katika maisha, kukosa amani, kukosa furaha. Yaani wewe wakati wote unaona ni giza, unaona matatizo, huoni baraka zozote zile za Mungu, unaona giza tu, unaona milango imefungwa. Kukosa amani na kukosa raha ni moja kati ya dalili kwamba unapungukiwa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo baada ya shughuli ile, Yesu akawavuvia Roho Mtakatifu, wakaondoka pale, wakashika njia kwenda katika mlima wa Mizeituni. Mlima wa Mizeituni ni mahali palipokuwa na bustani nzuri ya mapumziko, na Yesu alipenda kwenda katika mlima huo kwa ajili ya maombi. Na mahali hapo wanakwenda na wanafunzi. Wanapofika pale, Yesu anawatamkia maneno, anawaambia, ninyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Samaria na hata miisho ya nchi. Na Biblia inasema akiisha kuwaeleza maneno hayo, wingu likashuka kutoka mbinguni likampokea. Macho ya wanadamu yaliona wingu, lakini wanaosoma vizuri roho ya unabii wanajua lilikuwa ni kundi kubwa la malaika waliokuwa wakiimba nyimbo za ushindi, kwa sababu Yesu ameuendea msalaba kwa ujasiri, amekikabili kifo kwa ujasiri, na alikuwa amefufuka kwa ushindi. Kwa hiyo malaika walikuwa wanaimba, wanashangilia. Lakini Lakini wanadamu waliotazama waliona wingu limeshuka likamchukua. Na malaika waliokuwa wamesimama kando kando wakawaambia hawa wanafunzi wa Yesu, enyi watu wa Uyahudi, mbona mnashangaa? Na kwa kweli lilikuwa tukio la kushangaza. Na wakaambia, huyu Yesu mliyemuona akienda zake atarudi vivyo hivyo kama mlivyoona akichukuliwa na mawingu na kuondoka. Baada ya ujumbe ule, wale malaika walitoweka, na maandiko yanasema wanafunzi wa Yesu safari hii wakarudi, na hawakurudi tena katika shughuli zao kama mara ya kwanza ambapo Yesu alipoondoka kwao kwa kipindi kifupi, walirudi katika majukumu yao, wakarudi katika tabia zao za awali. Safari hii waliporudi, maandiko yanasema walirudi katika chumba cha juu cha ghorofa, mahali ambapo baadhi ya wanafunzi wa Yesu walikuwa wakiishi. Na maandiko yanaeleza kwamba wakaanza kuomba, wakaanza kuomba, wakaanza kuomba. Wamekaa pale mahali, Biblia inasema kwa umoja wakaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, unaweza usione uzito wa hilo jambo, lakini nitakueleza kidogo tu, kidogo tu, na ninaomba Roho wa Mungu mwenyewe akueleze sasa kwa undani. Ila kitendo cha wanafunzi wa Yesu kuja na kukaa pamoja halikuwa jambo rahisi kama jinsi ambavyo unaweza ukaliona na kulichukulia. Alikuwa jambo jepesi sana kama ambavyo unadhani. Unajua, Yesu ametuita na kutukusanya kutoka katika maeneo mbalimbali, na ni muujiza kwamba tunaweza tukakaa pamoja kama hivi tulivyokaa hapa kanisani tukasikiliza neno la Mungu. Ni muujiza kwamba waimbaji mnaweza kukutana na mkapanga kwamba tutaimba, tutaimba, na ikifika mahali fulani wote tutanyamaza, huyu mmoja ataimba, baada ya maneno fulani na sisi tutaimba tena. Ni jambo ambalo linashangaza kwa sababu vichwa vyetu tunavijua wenyewe. Tuko vichwa vya kila department, yani kila idara, vichwa viko humu ndani kanisani. Viko humu vichwa vya aina mbalimbali. Na ni muujiza kwamba Mungu anaweza akatukusanya, mzee wa kanisa, tukakaa kwenye baraza, halafu tukaelewana, baraza likaisha vizuri tu, tukapanga mipango na mambo yakaisha. Ni muujiza kwa sababu tuko na matatizo ya aina mbalimbali, na maandiko yanaeleza kwamba Mungu wetu ametuita kutoka katika giza la kila namna, akatuleta katika nuru yake ya ajabu, akatuchagua tuweze kuzitangaza fadhili zake. Ni jambo linalopaswa kukushangaza kuona watu wa Mungu wamekaa hivi wametulia. Kwa kweli neno zuri sio kwamba wametulia, neno zuri ni tulizwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipoita wanafunzi wake amewaita akina Petro. Petro tunamuelewa vizuri, tulidokeza kidogo hapa habari zake. Alikuwa ni mtu kimbelembele, alikuwa ni mtu mwenye kiherehere, neno linaloeleweka vizuri na Waswahili. Na kwa hiyo yeye mambo yote mazuri alitaka yawe ya kwake, hataki mtu mwingine aonekane zaidi ya yeye. Alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na subira, mtu ambaye hana uvumilivu, mtu wa hasira kali, ambaye hasubiri sana. Hata baada ya kutembea na Yesu, tuliongea juzi hapa wale ambao mlikuja, hata baada ya kutembea na Yesu miaka 3.5 alikuwa viwili Huku ndani kwenye joho lake, na ukimuona ameshika gongo la Isaya, wanasoma, wako ibadani, wanatembea na Yesu, unasema tazama mtu wa Mungu kweli kweli, ameficha visu. Vurugu zilipotokea akamwambia Yesu, sasa mambo ya mahubiri weka pembeni, tunazo panga mbili hapa, wacha tushughulike. Na kabla Yesu hajasema hatufanyi hivyo, sikio la mtu lilishaenda chini. Bahati nzuri haikuwa shingo. Yesu akaliokota akalirudisha. Wanafunzi wa Yesu akina Yohana. Yohana alikuwa mwanafunzi aliyependwa sana na Yesu, lakini Yohana alikuwa mtu wa hasira kali. Siku moja wametembea na Yesu, wamehubiri, wamehubiri kwa nguvu sana. Yesu amehubiri. Na unajua ukisikia wahubiri wanaongea habari za Yesu ni jambo moja, lakini kusikia Yesu anaongea habari za Yesu ilikuwa ni jambo jingine lenye uzoefu wa pekee sana. Na Yesu amehubiri siku hiyo, ameponya magonjwa, amekemea dhambi, amewatia moyo, wakatoa wito, wanasema jamani, sasa njooni mumpokee Mungu. Na raia wale wanaendelea tu na mambo mengine. Yohana akasema sasa Yesu, hawa jamaa wasikutanie. Yeye na jamaa yake Andrea anasema hawa wasikutanie. Hawa jamaa hawa, sisi cha kufanya hapa, yani hawa hatuwezi tukahubiri namna hii, hapo wamekunja tu mikono kama ambavyo huwa tunahubiri hapa, unasema amina, hamna, jamaa wametulia tu. Akijitahidi sana ametikisa kichwa. Amina ya Wasabato huwa wanasema mm. Yaani hapo amejitahidi, alitaka kuitoa imembana kabisa, anasema mm. Hamna kuitika amina. Andrea na Yohana wanamwambia Yesu, hawa jamaa wasitutanie. Sasa kilichobaki ni kimoja tu, shusha moto sasa hivi, teketeza wote hawa. Nataka kututania hapa. Yaani umehubiri hapa asubuhi, hapo unahubiri, umehubiri hapa mchana, hii ni jioni umehubiri, unatoa wito, mamtu hayajitoi, piga kiberiti hawa Yesu. Wanaitwa wana wa ngurumo. Kina Mathayo walikuwa watoza ushuru, ambaye kazi yake ilihusisha kudhulumu watu haki zao. Hata anapomuona Yesu anamwambia, ondoka kwangu Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Profile ya wanafunzi wa Yesu inaendelea. Walikuwa watu wa kaliba mbalimbali, wakorofi, wagomvi, wenye viburi, hawaambiliki, hawatuliziki. Na nataka nikwambie, ndiyo maana Yesu alitembea nao kila sehemu aliyoenda. Aliwaambia, nitakapolala ndiyo mtalala hapo. Yesu, sasa tutakula nini? Aliambia, mambo ya kula hayo achaneni nayo, mimi nitajua, nyie nifuateni mimi. Ametembea nao miaka 3.5. Baadaye alipofufuka akakuta wako uchi huko ziwani wanatembea, hawana hata nguo. Wahubiri wa Injili wako uchi tu huko, hakuna mavazi waliovaa, wako huko. Maandiko yanasema Yesu aliwavuvia Roho Mtakatifu. Baada ya kuwavuvia Roho Mtakatifu, sasa akiwapa maagizo anawaambia, rudini sasa Yerusalemu. Wametoka Mizeituni, wanarudi Mizeituni. Na unajua agizo la mwisho la Yesu halikuwa kuondoka kwenda kuhubiri Injili. Agizo la mwisho kabisa la Yesu kwa wanafunzi wake ilikuwa kwenda Yerusalemu na kusubiri wapokee nguvu ya Roho Mtakatifu. Wanarudi na wanakaa, wanatulia. Watu wa aina hii ambayo nimeitaja wamekaa, wanatulia, wanaomba. Ni jambo la kushangaza. Mchana leo nataka niwaambie watu wa Mungu, kama Unaona maisha yako yamekushinda kutawala. Unaona moyo wako umekushinda kutuliza. Unaona kwamba una mawazo ambayo yanakimbia, yanakutoroka kwenda katika mambo mabaya, na miguu yako imefungiwa shauku ya kukimbilia mambo maovu. Macho yana hamu ya kuona mambo mabaya tu. Hutawaliki. Unajitahidi sana kuwa mtunzaji mzuri wa Sabato, lakini ikifika siku ya Sabato huwezi hata kuwa na nguvu za kwenda kanisani, unakwenda kwa matukio. Huwezi kufunga na kuomba kwa hiari yako, ni mpaka vita, mpaka mapambano magumu, upate matatizo, ndio unaweza ukajinyima kufunga na kuomba. Huna hamu ya kusoma neno la Mungu, lakini una hamu ya kutazama tamthilia, una hamu ya kusikiliza mziki wa kidunia. Unaangalia maisha yako, unaona kwamba kuna namna unavutwa katika tamaa mbaya ya zinaa, unavutwa katika uongo, unavutwa katika chuki, unavutwa katika usengenyaji, unavutwa katika migogoro, na hutaki ule mgogoro ufike mwisho, kwa sababu ndani yako umefunga fundo la chuki, hautaki suluhu. Unaona maisha yako hayawezi yakatawalika. Unahitaji nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu pekee na yeye pekee anayeweza kutuliza watu wakatulia kanisani. Tulia na mmekuja hapa kanisani, mmekaa, mmekunja mikono, mmetulia tu kabisa kabisa kama Wasabato kabisa. Ni Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na mzee wa kanisa, nataka nikwambie, Roho akianza kuondoka, watu hawawezi wakakaa pamoja. Sababu pekee wanafunzi wa Yesu wanaweza wakaketi pamoja, wakaomba, wakapanga mipango ya Injili, wanatakiwa watoke na waende, lakini Yesu anawaambia kaeni hapo, ombeni kwanza. Ni kwa sababu Yesu aliwavuvia Roho Mtakatifu, na walipofungua mioyo yao wakakaa chini wakaanza kuomba, ndipo Roho Mtakatifu akamwagwa kwa nguvu zaidi. Tutafika katika sura ya pili, tutaona kilichotokea. Walipopokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa wingi, ndipo sasa wanaweza wakapata ujasiri wa kutoka na kwenda kuifanya kazi ya Mungu. Jamani, kabla hatujatoka kwenda kuwaeleza watu wengine habari za Yesu, habari njema za ufalme wa Mungu ambao umekwisha kuja katika mioyo yetu, lakini umekaribia kusimikwa hivi karibuni hapa duniani, ni lazima kwanza sisi wenyewe tupokee nguvu ya Roho Mtakatifu, sio tu itakayotusaidia kutoka na kwenda kuwaeleza watu wengine habari njema, bali ambayo kwanza italeta mabadiliko katika maisha yetu, ili yule baba ambaye yuko hapa ibadani lakini akirudi nyumbani anapiga mke, ili yule mama asiye mwaminifu katika ndoa yake, ili yule kijana asiye na utulivu katika maisha yake, ili yule mlaji wa zaka na sadaka aweze kufika mahali pa kuacha maovu yake. Tunahitaji uwezo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu, na ndilo ombi ambalo tunaliomba katika hizi siku 10 za maombi. Mambo hayaendi kwa sababu bado maisha yetu hayajabadilishwa. Na ngoja niwaambieni watu wa Mungu, mahubiri yaliyo na nguvu zaidi si mahubiri haya ambayo anasimama hapa mchungaji anahubiri kwa nguvu, anatoa jasho na jioni amechoka yuko hoi. Mahubiri yaliyo na nguvu zaidi ni pale ambapo mtu mmoja mmoja atapata badiliko katika maisha yake, na watu ambao wanatuzunguka wakitutazama waone kwamba hawa ni watu ambao ni tofauti, sio wale tena wavuvi wa jana, sio wale tena wanafunzi wenye viburi, sio wale tena wagombania vyeo, sio Wale tena walio na hasira isiyotulizika, sio wale tena wanaotembea na silaha na visu katika mavazi yao. Ingekuwa leo tungesema kuna watu wanatembea hapa na bastola wamezificha katika nyumba zao na katika magari yao. Sio wale tena ambao wanatamani kukaa mkono wa kuume na wa kushoto wa viti vya enzi vya hapa duniani. Lazima tufike mahali tuwe na uzoefu tofauti wa maisha ya Kikristo. Maisha yetu yabadilishwe, usisikike uongo kutoka katika vinywa vyetu, yasije mawazo tena yaliyo na chuki, bali tunaposimama watu wakitutazama waone hawa ni wanafunzi waliopokea nguvu ya Roho Mtakatifu maishani mwao. Hayo ndiyo mahubiri yenye nguvu. Narudia, hayo ndiyo mahubiri yaliyo na nguvu. Na mchana wa leo tena tutaomba Mungu atupatie uwezo wa Roho Mtakatifu. Tutaomba tena Mungu atujalie uwezo wa kufanya kile ambacho sisi wenyewe hatuwezi tukakifanya. Unajua, wanafunzi wa Yesu walikuwa wameshaelewa mambo mengi, walielewa mafundisho, walifahamu. Unakumbuka wakati tunazungumza habari za wale wanafunzi wawili waliokuwa njiani kwenda Emau, Yesu ameungana pamoja nao hawakumtambua. Na wakumbusha tu masomo tuliyojifunza hapa katikati. Yesu anawaambia mnaongea kitu gani? Wakaanza kumsimulia Yesu habari za Yesu kwa ufundi mkubwa na kwa ufasaha, lakini macho yao yalikuwa yamefungwa. Rafiki zangu, tunaelewa vizuri mafundisho, tunaelewa vizuri Sabato, tunaelewa vizuri amri za Mungu, tunaelewa vizuri hali ya wafu. Mtu akifa anaenda wapi? Mtu akifa haendi mbinguni, anaenda kaburini. Mwadventista Msabato atakueleza. Tunaelewa vizuri kwamba Yesu atakapokuja hatachukua watu kimya kimya na wakiwa wanatoweka kama watu wengine ambavyo wanadhani, bali maandiko yanasema tazama yuaja na mawingu, Ufunuo 1:7, na kila jicho litamuona na wale waliomchoma. Tunaelewa kwamba Yesu atakuja namna gani. Tunajua vizuri habari ya mafundisho ya milenia kwamba tutatoka hapa duniani, tutaenda mbinguni, tutaishi miaka 1000. Baada ya hapo tutarudi tena duniani hapa. Wale waovu watafufuliwa wakutane na hukumu yao, na moto utashuka toka mbinguni utawateketeza. Mafundisho siyo shida yetu, shida yetu ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Omba upewe uwezo wa Roho Mtakatifu, utakuwa Mkristo tofauti. Unajua kwaya zilizo na Roho Mtakatifu hazifi. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, muwe mnapanga program za mazoezi, lakini wekeni siku zingine kwamba leo hapa hatuji kwenye mazoezi, hakuna kuimba, leo hakuna adhabu za kuzunguka kanisa, leo ni maombi. Maombi, muombe Roho Mtakatifu. Kwaya zilizo na Roho Mtakatifu hazina ugomvi, hazina mivutano, watu hawagombanii maiki. Kwenye kwaya zilizo na Roho Mtakatifu hakuna shida. Kama tunaimba wimbo niliotunga mimi au aliotunga yule pale, hakuna shida. Kwaya zilizo na Roho Mtakatifu hazina ugomvi. Kama kwaya moja imeimba mara tatu siku hiyo na kwaya nyingine imekaa imetulia, hawakupewa nafasi, waliojazwa na Roho Mtakatifu hawana ugomvi. Ukianza kuona shida, kwa nini wameimba mara mbili na sisi tumekaa hapa? Bado kuna shida ya akina Petro wanaotaka kuonekana badala ifanyike. Shida yetu ni kupata tu Roho Mtakatifu, mzee wa kanisa. Mabaraza yetu yatakuwa yanaenda bila shida. Hakutakuwa na ugomvi wa maidara kwamba mbona hii idara inachukua fedha nyingi zaidi kuliko sisi. Tangu lini tunagombania fito na tunajenga nyumba moja? Tuna shida tu ya kupungukiwa na Roho Mtakatifu. Mambo yatakwenda vizuri, kanisa litakuwa na amani. Hutasikia mmoja ameingia katika ndoa ya mwenzake, hautasikia kwamba kuna Ya masengenyo hapa kanisani, hautasikia kwamba kuna ubaguzi wa kimadaraja. Wasomi wako makundi yao, wasiosoma wako makundi yao, haya wenye pesa nyingi makundi yao, wasio na pesa nyingi makundi yao. Roho Mtakatifu akija anaweka usawa, tunakaa pamoja kwa umoja na kazi ya Mungu inaweza ikasonga mbele. Njoo Roho Mtukufu, uoshe moyo wangu, utakase nia yangu, njoo nijaze sasa. Roho Mtukufu, njoo nijaze sasa, utakase nia yangu, njoo nijaze sasa. Ujalize moyo wangu ijapo sikuoni, nami ninakuhitaji, njoo nijaze sasa. Roho Mtukufu, njoo nijaze sasa, utakase nia yangu, njoo nijaze sasa. Mwishoni mwa mikutano hii tutakuwa na ubatizo. Hiyo siku ya Ijumaa ijayo tutakuwa na ubatizo, na mimi nataka niite wito hapa kwa wote ambao wangetamani kwamba Mungu awabatize ubatizo wa Roho Mtakatifu, lakini pia kama ungetamani ubatizwe ubatizo wa maji mengi, uweke mambo yako vizuri, umkabidhi Yesu maisha yako, uanze ukurasa mpya wa maisha yako ya kiroho. Hawa ni wale ambao hawana ushirika, hawajafanya bado ushirika wa kubatizwa kwa njia ya maji mengi. Huenda ulibatizwa, ulipoteza ushirika mahali fulani, lakini unasema nataka nifanye maagano upya na Bwana. Taendelea beti hili la tatu. Wewe piga hatua, sogea hapa mbele, wala usiogope mtu yeyote. Sogea hapa, tutakuombea. Mungu atapokea maisha yako. Mungu atakusaidia kuanza upya. Mungu atakuvuvia uwezo wa Roho Mtakatifu. Utapiga hatua kwa ujasiri, uje hapa mbele na sisi tutakuombea. Na hata sasa tunakuombea, Mungu akusaidie. Fanya maamuzi mchana huu. Fanya maamuzi mchana huu. Nimejaa udhaifu na inamia kwako, Roho Mtukufu sasa nitilie na nguvu. Roho Mtukufu, Kama kuna mtu mwingine asogee hapa mbele, tunakwenda kuomba.
Jaze sasa utakase yangu, njooni jaze sasa. Roho Mtukufu, njooni jaze sasa utakase yangu, njooni jaze sasa. Roho Mtukufu, njooni jaze sasa utakase yangu, njooni jaze sasa. Roho Mtukufu, njooni jaze sasa utakase yangu, njooni jaze sasa.
Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, kwa namna ya pekee masaa haya ya mchana tunainua tena sauti zetu kuzielekeza kwako katika masaa haya mazuri ya ibada. Na sisi ombi letu mchana wa leo, e Yesu, ombi letu kubwa kabisa kuliko mambo mengine. Wewe wajua tunahitaji mambo mengi, lakini ombi kubwa kabisa tunakuomba mchana wa leo, pamoja na kutuponya magonjwa, pamoja na kutubariki katika mapato, pamoja na kutupatia kazi za kufanya. Unajua tunahitaji mambo mengi kutoka kwako. Tunahitaji ulinzi dhidi ya ajali. Lakini ombi letu kubwa mchana wa leo, Yesu, tunaomba utupatie uwezo wa Roho Mtakatifu. Tupe ushindi dhidi ya dhambi. Macho yetu yasivutwe tena na ulimwengu, Yesu. Tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu. Hii miguu Yesu tunaomba isitembee tena kwenda katika madanguro na vilabu vya pombe na maeneo uovu unapofanyika. Tusitembee tena kwenda katika ushirikina. Tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu itushikilie. Nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu iponye ndoa zisizo na umoja, iondoe hali ya kutokuelewana katika makundi mbalimbali ndani ya kanisa. Tunaomba ule umoja uliowapatia wanafunzi wako uwe umoja wa kanisa hili la Viwege. Tupe Roho Mtakatifu, tunaomba.
Watoto wajazwe Roho Mtakatifu. Akina mama, akina baba wajazwe Roho Mtakatifu. Kwaya zijazwe uwepo wa Roho Mtakatifu. Baraza la kanisa, viongozi, mchungaji wetu, wote tunaomba tujazwe na Roho Mtakatifu hapa kanisani. Mambo makubwa yafanyike mahali hapa, kuwe na utulivu mkubwa mahali hapa, kwa sababu Roho wako mwema anatawala. Wale waliojitoa leo kwa ajili ya ubatizo na wale ambao tulikwisha kubatizwa hapo awali, tunaomba wote kwa pamoja tubatize tena ubatizo mwingine wa Roho Mtakatifu. Tafadhali tukitoka hapa tusitoke kama tulivyokuja. Uwe umetakasa maisha yetu kwa uwezo ule wa Roho Mtakatifu, na utubariki tuwe watu wengine kabisa, tuumbie mioyo mingine, kwa sababu tangu sasa tumechagua kuwa yale mahekalu mahali ambapo anakaa Roho Mtakatifu. Kaa ndani yetu, ishi ndani yetu, Yesu, utubadilishe. Nina haja nawe kila saa,
Hawezi mwingine
Tumeomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Kanisa.